Wilaya ya Kahama Festo Kiswaga ameipongeza Tume ya Madini Kahama kwa kuvuka lengo la serikali walilopangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 31 kwa kipindi cha miezi minne mwaka wa fedha 2021 kwa 2022, lakini wao wamevuka lengo na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.88. Kauli hii ametoa hivi karibuni alipotembelea soko la dhahabu na kuzungumza na wafanyabiashara wa dhahabu ambao amewahakikishia kuwa serikali itaendelea kuwatengenezea mazingira rafiki ya kutekeleza majukumu yao.
Walikuwa wamepangiwa bilioni 31 kwa robo ya kwanza, lakini wao wameenda kukusanya kufikia bilioni 34.8, inakaribia bilioni 35. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Maana yake ni karibia asilimia 110 katika robo ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, pongezi hizi tunawapa Wizara ya Madini kwa maana ya injinia kwa kazi nzuri. Lakini kiukweli pongezi nyingi sana zije kwenu nyinyi mnaolipa mrahaba, mnaolipa kodi mbalimbali kwenda kwenye madini. Naomba mjipigie makofi mengi sana, kwa sababu kulipa kodi ni uzalendo. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa Mwanza alieleza kinagaubaga kabisa kwamba anapenda Watanzania wawe matajiri kutokana na rasilimali zao, ikiwa ni pamoja na rasilimali madini. Mtu yeyote anayetaka kuingia kwenye kufanya biashara au kufanya kuchimba madini anakaribishwa Kahama, kwa sababu utaratibu uliowekwa ni utaratibu mzuri, na wale ambao wanataka kuvunja sheria basi wale wanaotakiwa kuwaambia ni wenyewe, yani wanaambizana wenyewe kwa wenyewe. Kuna baadhi ya maeneo tumeenda tumekuta wachimbaji wenyewe wanawaonya wenzao ambao wanavunja sheria za uchimbaji wa madini.
Mmoja wa wafanyabiashara hao Abdul Salehe, mbali na kubainisha mikakati walionayo katika kuwasaidia wachimbaji wadogo, lakini pia ameiomba serikali iendelee kuwasogezea karibu baadhi ya huduma muhimu, hasa wafanyabiashara wanaosafirisha dhahabu nje ya nchi.
Watu ambao tunayopata mojawapo watu ambao wanafanya exportation kutoka Kahama katika masuala ya TRA. Document za TRA inabidi uifuate Isaka. While ambayo inabidi release document ya TRA inabidi uifuate Isaka. Kwa hiyo unakuta sometimes muda ambao tunaofanya exportation ni muda ambao ni mdogo sana na ndege. Inabidi tu cancel ndege za hapa tuende tusafiri na tulazimisha mzigo tuende nao mpaka Mwanza kwa sababu ya release document ya TRA inabidi haiwi access hapa TRA ya kwetu, bali mpaka uifuate Isaka. Ni kitu ambacho kina cost sana muda. Kwa hiyo tunaombeni pia muweze kulifanyia kazi.
Kwa upande wake, injinia wa madini Yohana Malo ameeleza namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao.
Kwa wilaya, wateja wetu wanapokuja, wachimbaji wadogo kutoka kwenye mialo au kutoka kwenye elution. Tukianza kwenye elution plants, wanapofika lazima wafikie hapa kwanza kabla ya kwenda kwenye biashara, lazima wafike hapa, tuchukue ile mali tuifanyie uthamanishaji. Baada ya kuifanyia uthamanishaji, kwa maana kwamba tunapima uzito, tunapima na purity, tunapeleka hapa kwa afisa mwenzangu ambaye anafanyia uthamanishaji kwenye mfumo wa kimasoko. Akishatoa hapo, anapeleka kule mwenzetu anatoa control numbers kwa ajili ya bill kufanyia malipo, na ikishatoka basi mteja anatoka anakwenda kuchagua, anakwenda kuangalia nani, kwenda kuangalia soko huko kwa dila ambaye anaona kwamba bei yake iko nzuri. Lakini kuna wateja ambao wanatoka kwenye mialo, wao wanakuja na dhahabu mbichi. Kwa hiyo wanapofika tunaichukua, tunaipima ile dhahabu mbichi kwanza uzito wake, tuna direct anakwenda jikoni, anapokwenda kupima, anapokwenda kuchoma kule, akirudi tena hapa tunaipima, tunaifanyia uthamanishaji, inapita chain hiyo kama kawaida, napo anaenda kufanya, anaenda kutafuta soko. Lakini katika kila tunachokiingiza kwenye mfumo tuna leja yetu hapo, dada hapo huwa anazi register zote, kwa maana kwamba hata kama mfumo usiku unaweza ukatokea na changamoto yoyote, basi tuna data zote za kila siku, maji yote yaliyoingia inakuwa ipo huko.